Aliyetumba ni Mungu asiyewakilishwa, alikuja mwenyewe. Asiyewakilishwa, alikuja mwenyewe. Aliyetumba
Kusudi la leo, kwa maana ya kusudi lilosimamisha hapa. Ulikuwa ukizaliwa maskini, ukoo mzima mtaishia kuwa nani? Maskini. Hilo leo linafutika milele, haitakuwa tena. Yaani ilikuwa hivi, hata ukifanikiwa kusoma mpaka ukawa profesa, lakini kwa sababu umetoka tu kwenye ukoo maskini, yaani ulikuwa unaishia kuwa nani? Maskini. Ukienda Ulaya na Amerika ndio utaona hayo vizuri, kwamba kama umetoka kwenye ukoo maskini, hata ingekuwaje, wewe ni wa barabarani. Sasa hiyo Mungu leo anafuta. Utafuatilia vizuri somo la leo utalielewa. Shika neno. Ulikuwa ukizaliwa kwenye ukoo ambao wana pumu, na wewe unaishia kuwa na nini? Na pumu. Huo mduara leo Mungu ataufuta kabisa. Hii ndio kusudi la ibada ya leo. Nataka ujue ni kwa nini kapu hili liko hapa, ili ujue ibada ya leo inakusudia kukupa nini mpaka unapokuwa umemaliza ibada. Nataka kwanza tuwe na shukrani nyingi kabisa na listi ya vitu vingi vya kumshukuru Mungu, halafu ndio tutatoa sadaka sasa ya kuhakikisha kwamba mduara wa mambo mazuri tu ndio unakufuatilia. Ukianza vizuri unamaliza vizuri, unaanza safari unaimaliza vizuri, sawa? Ndio hicho tu kitakachokuwepo katika maisha ya kila mtakatifu kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo nataka sasa mwambie Mungu nakushukuru. Sasa shukrani zinaanza, alafu tutamalizia sasa kwa kutoa shukrani ambayo au kutoa sadaka uliokuwa umeandaa leo itakayokamilisha sasa mambo ya leo, halafu somo litaanza. Ni zuri kabisa somo la leo, ulifuatilie ili na wewe ukamfundishe mwingine. Sawa eh? Mungu amekufikisha mahali pazuri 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 pa ajabu hajawahi kutokea. Mwambie Mungu asante. Baba nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa. Nataka nisikie sauti yako. Baba nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, mapenzi yako yatisha. Baraka zako za ajabu, rehema zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda sana kwa ajili ya kusudi la leo ambalo tayari tumelisimamisha mahali hapa, na ni wewe mwenyewe unalisimamisha. Baba nakutukuza tu kwa kuwa mwaminifu kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo yanakwenda kutokea. Ninakushangilia maana uko wewe mwenyewe ulisimamisha kusudi lako kwa damu yako, limekuwa kubwa kabisa hilo. Naanza listi ya mambo ya kumshukuru Mungu katika Matendo 3:21. Matendo 3:21, neno la Mungu linasema zamani hizi Mungu alikusudia kuyatimiza yale yote ambayo tulisikia akiyanena kwa vinywa vya manabii. Yote aliyanena huko nyuma mazuri kabisa kwamba yatatokea. Sasa nataka tumshukuru Mungu kwamba jana Mungu alisimamisha majira ya kumfutia ukomo wa kuishi mtakatifu juu ya nchi. Kwa hiyo basi, kwa kweli kama Mungu amefuta ukomo wa kuishi kwa mtakatifu juu ya nchi, ina maana tumeufikia uhalisia wa mwanzo maridadi. Uhalisia wa mwanzo maridadi ni mtakatifu akiwa juu ya nchi kutokufa. Kwa nini? Ibada tayari katika roho na kweli imefunuliwa. Mtakatifu kupitia Zaburi 16:3 amefunuliwa. Mungu amekuja kuishi juu ya nchi. Kwa hiyo sasa wewe ndiye unayemzunguka, imebidi akufutie nini? Mauti. Tumshukuru tusimshukuru hapo jamani? Kwa hiyo ni Matendo 3:21 imetimia kwamba zamani hizi Mungu ameamua kukifanya kila kitu kuwa kipya kabisa kwa kutufikisha kwenye uhalisia wa mwanzo maridadi, uhalisia wa mwanzo usio na nini? Na uharibifu. Sasa paza sauti kabisa, kwa sauti yako kubwa, mwambie Mungu ninakushukuru, ni mimi ambaye umenipa huo mwanzo mpya kabisa wa kila kitu kutoharibika katika maisha yangu kwa uhalisia. Sio unabii tena, bali ni nini? Ni uhalisia. Paza sauti. Baba nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, Huu umetokea jana. Jana nilipomaliza ibada hapa, dunia ilifikiri ni utani. Dunia ilifikiri ni utani. Sasa mimi ofisi yangu ya nyumbani hiyo ofisi imefungwa kabisa, AC full time, hakuna mahali popote hata nza anapitia. Sasa nikakuta niko mle ndani, ndege akaingia. Ndege akaingia. Aliponiona tu akafaint. Nilipomwangalia namna hii akatamani aruke, akashindwa. Sasa nikabidi niende kuwaambia nyumbani ili waje waone. Nitakapowapa ushuhuda baadaye wasije wakafikiri ni tricks. Nikawaita wakaona. Shika neno. Yeah. Shika neno. Nilipokwenda chumbani, niliporudi nikakuta amekauka kabisa. Shika neno. Sasa ngoja nikwambie, ninakwambia.